Mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine tena, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji, vipindi vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, kwa lengo la kukujuza, kukuhabarisha, lakini pia kukukumbusha mambo mbalimbali ambayo mamlaka hii inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Kumbuka, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba yaani TMDA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, ikiwa ina jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, ili mwisho wa siku kulinda afya yako, kulinda afya ya mtu yoyote ambaye anaishi katika nchi ya Tanzania. Ninayekukaribisha katika TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika. Ungana nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Nasema karibu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa na mada ambayo kwa pamoja tunaijadili ili mwisho wa siku na wewe uweze kujua kwa kina nini mamlaka hii inatekeleza kwa kina katika masuala mazima ya kulinda afya yako. Na kwa siku ya leo tunaangazia mada kuhusiana na usajili wa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi. Na katika studio tunaye mgeni. Mgeni wangu atajitambulisha kwa siku ya leo. Karibu, unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji, lakini ndani ya TMDA majukumu yako ni nini? Karibu.
Asante sana ndugu mwongozaji. Mimi kwa majina naitwa Rehema Fogen Mariki, ni meneja usajili wa vifaa tiba na vitendanishi.
Karibu sana Bi Rehema Mariki, ukiwa kama meneja usajili wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA. Tunaongelea vifaa tiba na vitendanishi. Labda kwa kuanza tuangalie, tunapoangalia vifaa tiba tunasema vitendanishi, hivi ni vitu gani kwa faida ya mtazamaji? Karibu.
Asante sana ndugu mwongozaji. Tunaposema vifaa tiba ni vile vifaa au mashine au kemikali ambavyo vinatumika katika kupima, kuchunguza, kutibu au kutambua na kuzuia magonjwa ya mwanadamu au mifugo. Na kuna mifano mbalimbali ya vifaa tiba. Vifaa tiba hivi vinaanza na vifaa tiba vile ambavyo ni vidogo, kuna vifaa tiba ambavyo ni vikubwa. Vifaa tiba vidogo naweza nikasema ni kama vile plasta, pamba, gozi, hivi pia ni vifaa tiba. Tunapokuja kwenye sindano, kanula, tunapokuja kwenye gloves zinazotumika hospitali, vile ni vifaa tiba ambavyo vinatumika hospitali.
Hivyo vyote ni vifaa tiba.
Lakini pia kuna vifaa tiba vikubwa. Katika usajili watu tunasema specialized medical devices. Vifaa tiba vikubwa hivi ni kama CT scan, zile MRI, mashine zile kubwa ambazo zinatumika katika kupima magonjwa mbalimbali.
Zile mashine
Kwa hivyo navyo ni vifaa tiba. Lakini tunapokuja kwenye kundi la vitendanishi,
eneo lingine, maana tumesema vifaa tiba na vitendanishi. Sasa tunaangalia vitendanishi ni vitu gani?
vitendanishi ni vifaa tiba. Vifaa tiba hivi vimetengenezwa, yani mtengenezaji amevitengeneza mahususi kwa kutumia sampuli zinazotokana na mwili wa binadamu au mnyama. Sampuli hizi mara nyingi zinakuwa ni sampuli kama mate, mkojo au damu, na madhumuni yake ni kuweza kutumika katika kuchunguza magonjwa ambayo yapo katika mwili wa binadamu au mwili wa mnyama. Na vitendanishi hivi ni mifano yake ni kama vile vipimo ambavyo vinapima malaria, yani kwamba mgonjwa atatolewa damu kwa ajili ya kwenda kupima kama ana ugonjwa wa malaria. Sasa kile kipimo kile kinachotumika ndio kitendanishi. Vivyo hivyo kwa uviko 19, kile kitendanishi chake ambacho kinatumika, kile kipimo ambacho kinatumika ni kitendanishi. Vivyo hivyo kwa magonjwa kama hepatitis B, kile kipimo chake nacho kinatumika ni kitendanishi. Kama nilivyosema, sampuli inatoka kwenye mwili wa binadamu au kama ni mwili wa mnyama, ile sampuli inapowekwa kwenye kile kifaa, kile kifaa sasa ndio kitendanishi.
Kile kinaitwa kitendanishi.
Kile ndio kinaitwa kitendanishi.
Sasa leo kwa sababu tunaongelea mada kuhusiana na usajili wa vifaa tiba na vitendanishi, labda tuangalie huu usajili pamoja na uidhinishaji tunamaanisha nini? Yaani ni nini hasa tunaposema tunasajili vifaa tiba au tunaidhinisha vifaa tiba na vitendanishi, maana yake ni nini?
Asante ndugu mwongozaji. Tunaposema tunasajili au tunatambua vifaa tiba, tunamaanisha kwamba ni pale ambapo Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inajiridhisha kwamba vifaa tiba hivi kabla ya kwenda sokoni, kwenda kwa mtumiaji, tunajiridhisha kwamba vina ubora, usalama na ufanisi. Kwa hiyo kile kitendo cha kujihakikishia kwamba tunajiridhisha kwa hayo, ndio tunasema sasa hapa tumetambua au tunasajili.
Na katika sasa kusajili na kuidhinisha, kuna makundi ambayo mmeyapanga au kuna aina ngapi za usajili na uidhinishaji, au unasajili kwa mara moja vyote?
Ni kwamba katika kuidhinisha kuna makundi ambayo yamepangwa kulingana na uhatarishi wa vifaa tiba na vitendanishi hivi. Kuna yale makundi ambayo uhatarishi wake ni mdogo, na uhatarishi unapokuwa mdogo tumeyaweka katika makundi A. Lakini kuna yale makundi ambavyo kadri uhatarishi unavyokuwa mkubwa tunaweka katika kundi B, inavyokuwa mkubwa mkubwa zaidi kundi C, mkubwa kabisa tunaweka katika kundi D. Kwa hiyo sasa kuna makundi mawili hayo ambayo sisi tunajiridhisha ubora na usalama wa vifaa tiba na vitendanishi hivyo. Kundi la kwanza ni lile tunasema tunatambua utambuzi wa vifaa tiba na vitendanishi, ambao ni ule ambao una uhatarishi mdogo ambao uko kwenye kundi A. Lakini ule ambao uko kwenye kundi B, kundi C na kundi D ni vifaa tiba na vitendanishi ambavyo lazima tuvisajili.
Kwa hivyo hapa tunaongelea usajili na utambuzi. Hebu tuangalie kimoja kimoja. Usajili ni nini wa vifaa tiba sasa?
Usajili ni ile hali ambayo sisi mamlaka tunajiridhisha kwa kutathmini zile taarifa zinazotoka kwa mtengenezaji kwamba kifaa hiki kweli kimetengenezwa, taarifa zake kulingana na zile standardi za kimataifa zinazotakiwa, na kuhakikisha kwamba pia tunachukua sampuli tunakwenda kuipima maabara, na hii ni kabla ya kukubali kwamba kifaa hiki kiende kwenye soko.
Kwa hivyo usajili unafanyika kabla ya kuruhusiwa kuingia katika soko.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo usajili tunajiridhisha kwamba kifaa hiki ni bora, ni salama kabla ya kwenda kwa mtumiaji.
Kwa hivyo kabla mtu hajaanza kukitumia au kabla mtu hajaanza kukiuza lazima kisajiliwe. Na kwenye utambuzi,
Kwenye utambuzi nayo sasa yenyewe imerahisishwa zaidi kutokana na kama nilivyosema uhatarishi wa kifaa tiba au kitendanishi. Ndio maana tukaweka kwenye kundi A. Kwa hiyo kuna taarifa chache za muhimu ambazo ndio zinaletwa kujiridhisha na utambuzi wa kifaa tiba hicho. Lakini hatuishii hapo tu. Tukishapata zile taarifa lazima pia alete sampuli. Sampuli ile nayo tunajiridhisha kama taarifa zile ambazo zimeletwa ni sahihi kulingana na sampuli ile.
kwa hivyo na utambuzi nao unafanyika kabla huyu mtu hajaruhusiwa kuingiza katika soko au akijaanza kutumika.
Utambuzi nao unafanywa kabla kifaa tiba au kitendanishi hakijaingia katika soko.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo Bi Rehema Mariki, yeye akiwa ni meneja wa usajili wa vifaa tiba na vitendanishi, anatueleza. Kwa hivyo kwa yule ambaye anataka kufanya biashara hizi za vifaa tiba na vitendanishi, tumesikia hapa mwanzoni kabisa tunaambiwa ni lazima kifaa tiba au kitendanishi ni lazima au visajiliwe kwanza au vitambuliwe kwanza kabla havijaanza kutumika au kabla havijaingia katika soko la Tanzania, ili kwa pamoja sasa tunalinda afya ya jamii. Kwa maana kwamba lengo la mamlaka hii tunapoongelea masuala mazima ya usajili, mambo mazima ya utambuzi, haya yote yanalenga katika kuangalia ubora, usalama pamoja na ufanisi wa hivi vifaa tiba na vitendanishi kama ambavyo tunajadili kwa siku ya leo, ili mimi na wewe au mtu yote akitumia basi apate yale yanayotarajiwa, malengo yanayotarajiwa baada ya kutumia hicho kifaa tiba au kitendanishi. Bi Rehema, tumeangalia usajili na utambuzi. Sasa hebu tuangalie ni nani sasa anastahili sasa kufanya usajili au kufanya utambuzi wa hizi bidhaa. Tunaongelea vifaa tiba na vitendanishi.
Asante ndugu mwongozaji. Anayestahili kufanya usajili au utambuzi wa vifaa tiba na vitendanishi ni yule mmiliki wa vifaa tiba hivyo au mtengenezaji au mwakilishi, tunasema wakala kama hayuko hapa nchini, ambaye anaweza sasa kusimama badala yake baada ya kupata idhini kwake, badala ya yule mtengenezaji kuweza sasa kuwasilisha, kuvitambua vifaa tiba hivi au kuviwasilisha kwa ajili ya usajili.
Badala ya yule mtengenezaji. Kwa hivyo ni lazima pia afuate naye.
Yeye lazima pia afuate taratibu ambazo tumejiwekea, na taratibu hizi ziko katika miongozo ambayo tumejiwekea ya usajili wa vifaa tiba pamoja na usajili wa vitendanishi.
Labda utueleze kuna umuhimu gani sasa wa kusajili pamoja na kuvitambua hivyo vifaa tiba na vitendanishi?
Umuhimu wa kusajili ni ili kujiridhisha na ubora na usalama wa vifaa tiba hivyo au vitendanishi kabla havijaenda kwa mtumiaji. Kwa hiyo yule mtumiaji anapogundua kwamba kifaa tiba hiki kimesajiliwa na TMDA na huwa kinakuwa kina namba zetu ambazo tumeweka kuonyesha kwamba hiki kimesajiliwa.
Kwa kuna namba maalum ambazo zinawekwa kuonyesha kwamba kimesajiliwa au kimetambuliwa.
Ndio, kwa sababu kifaa kile kikisajiliwa au kikitambuliwa lazima kinapewa cheti Na kile cheti kinakuwa na namba. Kwa hiyo sasa ile inamuonyesha yule mtumiaji kujua kwamba kifaa tiba hiki kimesajiliwa au kimetambuliwa. Na vile vyote ambavyo vimesajiliwa na kutambuliwa tunaviweka katika tovuti yetu ya mamlaka ya dawa na vifaa tiba.
Na kwa yule sasa ambaye sasa anataka kusajili au anataka kutengeneza vifaa tiba na vitendanishi, sababu saizi kuna wimbi la wafanyabiashara pia wanataka kuanzisha viwanda vyao, lakini kuna ambao wanaviingiza nchini, wanatakiwa wafanye nini?
Wale sasa wanatakiwa wawasilishe maombi ya usajili au ya utambuzi kupitia tovuti yetu ya mamlaka ambayo ni www.tmda.go.tz/portal. Pale kunakuwa kuna traders portal. Kwa hiyo sasa akitaka kufanya kuomba usajili au utambuzi wa vifaa tiba au vitendanishi, inabidi aingie kule ajisajili na kuweka taarifa zote muhimu na sahihi kama ambavyo inaelezwa kwenye miongozo yetu ya usajili. Na yale maombi tukiyapokea sasa tunayachakata.
Na kwa yule ambaye sasa anataka labda kuanza biashara ya vifaa tiba na vitendanishi kabla hajaamua kuingia kwenye website ya TMDA kama ambavyo umeitambulisha, ni taarifa zipi labda anatakiwa kuwa nazo anapotaka kujihusisha na hizi biashara za vifaa tiba na vitendanishi, hususan sasa ambaye anataka kusajili pamoja na labda kuvitambulisha hivyo vifaa tiba na vitendanishi alivyo navyo?
Taarifa ambazo anatakiwa awe nazo za msingi kabisa ni taarifa za utengenezaji wa vifaa tiba hivyo au za utambuzi wa vifaa tiba au vitendanishi. Kwa hiyo anapokuwa na zile taarifa, sisi watu tunasema ni dozia, yaani taarifa zote za kitaalamu za utengenezaji anakuwa nazo, na hata atakavyoingia katika tovuti wakati anaomba, kuna fomu maalum ambayo anakuwa anaijaza, anaiambatisha kule, lakini vile vile hizo taarifa za utengenezaji wa kifaa husika anaziambatisha kule. Maanake taarifa zile ndizo tutakazo tathmini kujiridhisha na ule utengenezaji bora wa vifaa tiba au vitendanishi hivyo. Lakini vile vile pamoja na kufanya maombi hayo, lazima tuletee sampuli. Na sampuli hizi ni kwa vile vifaa tiba ambavyo huenda vinatumika mara moja, sio vile vifaa tiba vikubwa nilivyosema. Kama unakumbuka ulivyoniuliza maana ya vifaa tiba, vile vifaa tiba vikubwa vyenyewe analeta manyo au maelezo ya jinsi kile kifaa tiba kinavyofanya kazi, haleti sampuli. Na kikishasajiliwa sasa, pale kinapokuwa huwa kinafuatiliwa kama kinafanya kazi kwa ubora ule ule ambavyo alileta yale maelezo wakati wa usajili.
Mtazamaji, Bi Rehema anaendelea kutueleza taarifa muhimu ambazo zinatakiwa kwa yule ambaye anataka kusajili kifaa tiba au kitendanishi au anataka kujihusisha katika hizi biashara. Lakini kubwa zaidi amesisitiza kwa wale ambao wanataka kusajili hizi bidhaa, kwanza wanatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Maanake sasa hivi mambo mengi yanaenda kidijitali. Tunajaribu kuokoa muda wako, badala ya kutoka kwenda kwenye ofisi kuuliza ili, ukiingia kwenye website ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ambayo ni www.tmda.go.tz, mle ndani utakutana na taarifa muhimu sana, ni nini unatakiwa kufanya. Kama ni upande wa vifaa tiba utakuta taarifa ziko pale, kama ni upande wa dawa utakuta taarifa ziko pale. Basi kila kitu kiko wazi. Ni nyakati za tehama, nyakati za kidijitali. Kwa hivyo na wewe pia unatakiwa kuingia mle, pata taarifa. Lakini pia amejaribu kueleza unapoleta maombi, amesisitiza lazima uambatishe, kuna baadhi ya sampuli ambazo inabidi uziambatishe, kwa maana kwamba dozia pamoja na kile kifaa tiba kwa zile klasi ambazo ameeleza ni class A na B kama sikosei, au ni A?
Class A wakati wa utambuzi,
Class A wakati wa utambuzi, lakini class B, C na D wakati wa usajili. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ametueleza. Tupate mapumziko mafupi, basi tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu, na siku ya leo mada ni usajili wa vifaa tiba na vitendanishi. Endelea kuwa nami.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa. Maisha kwanza na TMDA. TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kipindi hewani ni TMDA na Jamii, na kwa siku ya leo tunaongelea mada kuhusiana na usajili wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA. Tuko na mtaalamu wetu Bi Rehema Mariki, anaendelea kutueleza Ni mambo gani ya kuzingatia unapotaka kusajili au kutambulisha kifaa tiba chako au kitendanishi ndani ya TMDA ili kiweze kutumika ndani ya nchi ya Tanzania. Kumbuka lengo ni kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi wa hizi bidhaa unazingatiwa wakati wote, wakati wa usajili, lakini pia hadi wakati inapotumika, ili mwisho wa siku tuweze kwa pamoja kulinda afya yako, afya ya mimi na wewe, afya ya Mtanzania. Bi Rehema, tulikuwa tunaangalia namna gani mtu anatakiwa sasa kuwasilisha maombi yake ndani ya TMDA, na tukaangalia anapowasilisha lazima ambatishe baadhi ya nyaraka. Hebu tuangalie ni muda gani sasa inachukua huyu mtu maombi yake yaweze kupatiwa majibu. Karibu.
Asante ndugu mwongozaji, kama ambavyo umesema, ili tuweze kusajili lazima ufanye maombi katika poto yetu ile ya TMDA ambayo inapatikana katika website yetu. Na katika kuweka yale maombi kama nilivyoeleza, lazima utujazie ile form, lazima utujazie form, lazima uatachi ile dozia, lakini vile vile unatuletea sample kwa vile vifaa ambavyo vinahitaji sample kulingana na miongozo yetu inaeleza vizuri. Lakini vile vile lazima ulipe ada. Na ili tuweze kusajili pia kifaa chako, lazima pia kiwanda kinakaguliwa. Hii yote ni kujiridhisha na ubora, usalama na ufanisi wa kifaa tiba kabla ya kwenda kwa mtumiaji, ili mwisho wa siku tunaposema tumesajili, wewe mtumiaji una uhakika kwamba kifaa tiba hiki kitaenda kufanya kazi vizuri kwa yale malengo yaliyokusudiwa na mtengenezaji. Kwa maana hiyo basi, katika kuhakikisha kwamba tumeshapokea yale maombi, huwa tunachakata yale maombi. Kama nilivyosema kwenye utambuzi, tunapokea zile taarifa, tunazitathmini.
Taarifa ndio hiyo dozi ambayo umeieleza.
Kwa upande wa klasi B, C na D tunapokea dozia.
Dozia. Mtazamaji, tunaongelea dozia. Dozia ni zile taarifa ambazo zinahusiana na kifaa tiba au kitendanishi, ambacho taarifa hizi zinapatikana kutoka kwa mtengenezaji. Anakuwa ameeleza taarifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na taarifa za kisayansi, taarifa za majaribio ya kile kifaa tiba kabla hakijaanza kutumika. Kwa hivyo zinakuwa ni taarifa nyingi ambazo ndio mtaalamu anaongelea, zinaitwa kitaalamu dozia. Karibu.
Asante sana ndugu mwongozaji. Kwa hiyo kwa upande wa vile ambavyo tunafanya utambuzi wenyewe, kuna taarifa chache ambazo zimeainishwa katika mwongozo wa utambuzi ambazo anazileta zikiambatana na sampuli, na yenyewe kulingana na mkataba wa huduma kwa wateja ambao tumejiwekea mamlaka, tunahakikisha kwamba ndani ya siku 5 kama mteja atakuwa ameleta taarifa kwa usahihi vile ambavyo inatakiwa kulingana na ule mwongozo, anakuwa ameshapata majibu na anapata na anakuwa ameshaidhinishwa ndani ya siku 5.
Ndani ya siku 5.
Lakini kwenye upande wa vile vifaa tiba ambavyo viko kwenye uhatarishi wa juu zaidi ambao tumesema ni kundi B, kundi C na kundi D, yenyewe pia siku zake zinaongezeka zaidi kwa sababu inabidi kuwa makini.
C na D. Kwa sababu inabidi uwe makini pia na wenyewe.
Lakini vile vile katika kufanya kuchakata tunafanya tathmini, na ile tathmini inafanywa na wataalamu. Wataalamu ambao watafanya tathmini ya kwanza, wataenda watafanya tathmini ya pili, watu tofauti tofauti, wataalamu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti.
Baada ya hapo sampuli ile inaenda kulipimwa maabara. Lakini vile vile hapo hapo tunajiridhisha kile kiwanda kimekaguliwa, kimeweza kutimiza masharti yale ya kimataifa ambavyo utengenezaji wake unapaswa. Lakini bila kuishia hapo, baada ya hizo tathmini kufanyika, tukajiridhisha na majibu yanayotoka maabara, kuna kamati maalum ambayo kamati hii ni kwa ajili ya kupitia maombi yale, kujiridhisha kwamba yako yani vile vilivyoletwa ni sahihi kulingana na miongozo na standardi zilizopo. Na wao wale ambao wako katika ile kamati ni wataalamu mbalimbali, wengine wanatoka chuo kikuu, wanatoka mahospitali, ni mchanganyiko wa wataalamu ambao wako hapa nchini, ambao wamechaguliwa, ambao wanapitia yale maombi na kujiridhisha kwa ajili ya kumshauri mkurugenzi mkuu kwamba maombi haya sasa ni sahihi, vifaa tiba hivi ni bora, ni salama na vinakidhi kutumika nchini.
Kwa hiyo ni mchanganyiko wa wataalamu.
Kwa hiyo baada ya wao kutoa yale mapendekezo yao, mkurugenzi mkuu ndio anaidhinisha, na akishaidhinisha vifaa tiba vile vinasajiliwa, na vikisajiliwa ndio vinaenda kwenye kutangazwa katika gazeti la
Vinaruhusiwa kwenda katika soko. Vinatangazwa kwanza kwenye gazeti la serikali na kwenye tovuti ya mamlaka.
serikali, na pia tunaviweka kwenye tovuti ya mamlaka. Tukishaviweka sasa ndio tuna publish, yani kwamba tunatoa taarifa hii kwa wananchi kwamba Hivi ndio vifaa tiba bora, salama na vyenye ufanisi ambavyo vinafaa kutumika hapa nchini.
Na tumeangalia namna gani ambavyo tathmini inafanyika hadi kinaruhusiwa kwenda katika soko au kinasajiliwa kama ambavyo umetueleza. Sasa pamoja na huu mchakato wote, huu usajili unadumu muda gani? Yaani mtu akiambiwa kifaa tiba hiki au kitendanishi hiki kimesajiliwa au kimetambuliwa, kinadumu muda gani ndani ya soko?
Asante ndugu mwongozaji. Kifaa tiba hiki sasa, vile ambavyo nasema vinatambuliwa, ambavyo katika kuchakata kwake ni siku 5. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 inabidi tena ahuishe.
Mitatu. Inabidi arudi tena.
Ndani ya miaka 3
Anasema mimi kifaa tiba hiki nataka tena kiendelee kuwepo katika soko.
lazima aje ahuishe. Lakini vile vile kwa upande wa vile vifaa tiba ambavyo nimesema viko kwenye kundi la uhatarishi wa juu, ambao ni kundi B, kundi C na kundi D, vyenyewe wakati tunavichakata hata muda wake kidogo unakuwa mrefu.
C na D.
Vyenyewe muda wake kwa klasi B inakuwa siku 45, vile ambavyo vinatoka nje ya nchi.
Siku za kuchakata.
Lakini kwa wale ambao wanatengeneza hapa ndani ya nchi, siku zake zinapungua zaidi.
Kwa sababu kiwanda chake kiko hapa.
Class A kiko hapa. Kwa hiyo class A na B zinakuwaga siku 20, lakini kwa vile ambavyo vinatoka nje, class B inakuwa siku 45. Class C na D kwa vile ambavyo vinatengenezwa hapa ndani inakuwa siku 45. Lakini kwa class C na D zinazoletwa kutoka nje ya nchi inakuwa ni siku 90. Hii yote ni katika kujiridhisha kwamba tunapitia hatua zote vizuri, kujiridhisha kwamba vifaa tiba vile ni bora, salama na vina ufanisi.
Vina ufanisi.
Kwa maana hiyo sasa, baada ya hapo, endapo mteja katika kuleta lile ombi imeonekana kwamba hakufuata taratibu za miongozo husika, huwa anapelekewa kujibu hoja mbalimbali kulingana na alivyoleta yale maombi, ambapo tunampa siku 60. Ndani ya zile siku 60 awe ameshakidhi.
Amesha
Lakini baada ya hapo tumeshasajili, tumeshapita kwenye kamati kama nilivyoeleza, inapata cheti. Kwa hiyo kunakuwa na cheti cha usajili, cheti cha usajili.
Cheti cha usajili.
Baada ya hapo sasa bidhaa hiyo itaendelea kuwa kwenye soko ikidhibitiwa kwa njia nyingine za udhibiti kwa kipindi chote cha miaka
Kwa hivyo hapa hii ni miaka 5.
mitano kwa ile ambavyo ina uhatarishi wa juu.
Huyo hatarishi wa juu.
Uhatarishi wa juu. Kwa hiyo inakaa kwenye soko ndani ya miaka 5. Baada ya hapo sasa huyu mwenye bidhaa yake anaweza sasa akaihuisha.
Na inapokuwa katika soko ndani ya miaka 5, sijajua kama bado ni eneo lako, nini kinaendelea kufanyika? Kwamba tunakuwa tumetulia kwamba iko ndani ya soko imeshasajiliwa, au kuna kitu kingine ambacho kinafanyika ikiwa kifaa sasa kitaonekana labda ndivyo sivyo?
Kama ambavyo umeeleza ni sahihi, ni kwamba kuna idara nyingine ambazo zinahusika katika kufuatilia ubora na usalama wa kifaa kile kwenye soko, kuangalia kama kinaleta madhara mbalimbali.
Ndio.
Hata wakati wa uingizaji kifaa kile kinafuatiliwa kuhakikisha kwamba je, kina ubora ule ule kama ambavyo alisajili mwanzo. Kwa hiyo wako wengine kwenye sehemu nyingine ambao wanahusika katika kudhibiti maeneo hayo.
Wanasimamia ile eneo ndani ya. Tukirudi kwenye usajili, je, kuna masharti mengine ambayo huyu anayetaka kusajili au anayetaka kutambulisha kifaa tiba au kitendanishi anatakiwa azingatie?
Masharti yapo.
Ndio.
Masharti ni kwamba anatakiwa ahakikishe kwamba ubora, usalama na ufanisi wa kifaa tiba chake kwenye soko anakisimamia kama vile ambavyo alikisajili. Ndio maana nimesema kwamba kuna sehemu nyingine ambazo zinakifuatilia kule kwenye soko, ikiwa ni kwamba je, huyu mtengenezaji au huyu mletaji au huyu wakala ambaye anasimamia kifaa tiba hiki hapa Tanzania, je, anakisimamia kuhakikisha kwamba ubora, usalama na ufanisi wa kifaa tiba chake uko vile vile. Na vile vile anatakiwa alete ripoti, tunasema ripoti za ufuatiliaji wa ubora na usalama wa kifaa tiba chake, alete mamlaka ripoti hiyo mara mbili kwa mwaka. Ripoti hile inatusaidia kujua kwamba kweli kile kifaa tiba huyu ambaye anakisimamia anakifuatilia na anahakikisha kwamba kinafanya kazi vile ambavyo mtengenezaji ametoa yale maelekezo.
Asante sana Bi Rehema Maliki, ukiwa ni meneja wa usajili na utambuzi wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Mtazamaji, tumekumbushwa hapa ni jukumu pia la yule ambaye amesajili kifaa tiba au kitendanishi kikiwa kimeshapelekwa katika soko, ni jukumu pia la kukifuatilia yeye katika soko, lakini pia ana wajibu wa kutoa taarifa ndani ya TMDA, kutoa ripoti, na anatoa ripoti mara mbili kwa mwaka. Kumbe basi tunapoongelea usimamizi wa ubora, usalama na ufanisi, Si jukumu la mamlaka peke yake, hata wewe ambaye umesajili kifaa tiba, umesajili kitendanishi, una wajibu wa kuhakikisha siku zote kifaa tiba, kitendanishi kinakidhi matakwa ya sheria, na tunaongelea ubora, usalama pamoja na ufanisi. Tuko mwishoni kabisa mwa kipindi chetu. Nini wito wako kwa mtazamaji? Karibu.
Asante ndugu mwongozaji. Wito wangu kwa mtazamaji ni kuhakikisha kwamba ahakikishe kwamba kifaa tiba na kitendanishi ambacho anakitumia ni kile ambacho kimesajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Kitendanishi ambacho kimesajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni uhakika kwamba ni bora, salama. Kwa hivyo asitumie kifaa tiba ambacho hakijasajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba.
Asante sana Bi Rehema Maliki kwa wasaa ambao umekuwa nasi ndani ya TMDA na jamii. Ama hakika mtazamaji umefaidika na umemwelewa kwa kina maana nzima tunapoongelea usajili au tunapoongelea utambuzi wa vifaa tiba na vitendanishi tunalenga nini? Kumbuka TMDA siku zote inadhibiti ubora, usalama na ufanisi. Kwa hivyo tunapoongelea mifumo ya usajili, mifumo ya utambuzi, haya yote yanalenga katika kuhakikisha ubora na usalama na ufanisi wa hizi bidhaa, ili mimi na wewe au mtu yoyote akitumia hivi vifaa tiba au vitendanishi apate faida inayotarajiwa, na si nyingine ni kupata tiba, kulinda afya yako. Nakushukuru kwa kuwa nami toka mwanzo mwa kipindi hiki cha TMDA na jamii, toka tulipoanza hadi muda huu tunapoenda kuhitimisha. Lakini ninakualika ukiwa na maswali, maoni au dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ambayo ni nambari ya bure kabisa, nambari 0800110084. Ninayekuaga kutoka TMDA na jamii naitwa Gaudensia Simwanza, nakwambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa heri.